Hivi usijibu, hii funga usiangalie. Kwa hiyo najua namna ya kudili nao, na aliyenifundisha ameshatangulia, na uzuri aliyenifundisha ndiye tunayemzungumzia. Yeye ndo alinileta kwenye mitandao na yeye ndo alinionyesha. Kwa hiyo mimi lengo langu ni kueleza mazuri yote ya Dida. Na unakuta kuna mtu mwingine anakuambia basi imetosha. Can you imagine, mimi nimetoa wimbo wa kueleza mazuri ya Dida siku mbili tu, lakini watu wanasema imetosha.
Yeah, nimeona hizo comment.
Unapata picha, kuna watu hawataki uendelee kuyapigia kelele mazuri yake. Najiuliza kwa nini? Kwa nini? Na ni watu wa maana kabisa ambao walikuwa wanatuchekea, unaongea nao wanakuona. Walitakaje ninyamaze kama vile hakuna mazuri aliyofanya? Eh? Lakini hakuongelea mimi ni kwenye mziki, kwa sababu mimi sina pengine, mimi sina radio, mimi sina umwenyekiti wa mtaa, mimi sina gazeti. Na nataka Tanzania nzima ijue Dida hakuwa tu mtangazaji, hakuwa tu anaongea taarabu. Dida alikuwa anatoa misahafu. Dida alikuwa anasaidia wajane, Dida alikuwa anasaidia walemavu, Dida alikuwa anatoa pesa yake mpaka ya kula kwa sababu ya kuwapa watu. Mimi nimeshuhudia kwa macho, nimeishi maisha hayo na yeye. Mimi nisiposema atasema nani? Na mimi unataka nikasemee wapi? Kwa sababu mimi lazima nisemee kwenye mziki. Huu mziki huu ukiutumia vibaya ni mbaya, ukiutumia vizuri ni mzuri. Huu mziki ukitumia kuelimisha watu sio kitu kibaya, hata kama ni wakati wa msiba. Kwa sababu kuna watu wanatakiwa wajue kwamba hata kama we ni star, hata kama wewe ni mkubwa, hata kama ni msanii, ni mtangazaji, unatakiwa maisha yako uishi ya utangazaji kama Dida alivyoyaishi akayafurahia, lakini nyuma ya pazia usionyeshe watu kama Dida. Saidia watu, wapokee watu kwa hali zao, na hakuna wa kusema haya maneno kwa sababu hakuna haja mkaribisha kila mtu kwenye maisha yake. Wewe haukuwa naye karibu, hukuwa unazurura naye, hukuwa unalala naye, wewe hukuwa naye. Huyo aliyesema sijui mmemsema mtangazaji sijui Samio, hakuwa naye. Mimi ndo nilikuwa naye, mimi ndo tulifanya naye hivyo vitu, mimi ndo navijua. Unataka nani aseme? Mimi hawajaniita wala wao kwenye vipindi vyao hawaongei haya, na huenda wanaongea sio kwa ubaya, lakini wasitimilize, kwa sababu kuna mengi labda hawayajui. Mimi inabidi niwaambie, kwa sababu hata waliosaidiwa hawana nguvu ya kusema. Na unayesema kwamba ni kiki, umevaa suti, umechonga vizuri, umepata wapi muda wa kununua suti, kuchonga vizuri? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kuna watu tu wanaamua kuigeuza hii na kutengeneza namna zao, lakini mimi ninavyojua, ukifanya jambo la mtu unayemthamini, unapambana kulifanya kwa thamani kubwa. Kweli uongo?
Yeah, kweli.
Eh?
Kweli.
Kuna watu wametengeza makaburi ya marumaru na almasi na dhahabu. Kweli uongo?
Kweli.
Unafikiri walikuwa wanafanya sifa? Hapana, wanakuonyesha aliyeondoka ana thamani kuliko dhahabu. Wanakuonyesha aliyeondoka ana thamani kuliko hizi almasi. Ngoja tuzifukie chini kuonyesha kwamba huyu alikuwa na thamani kubwa kuliko
Hizi.
mimi. Kwa Dida huyu tunayemzungumzia, thamani yake ndani ya moyo wangu, siwezi kwenda kuimba nyimbo yake kama naenda jalalani. Siwezi kwenda kuimba nyimbo yake kama vile naenda kama